Hello everyone, welcome to Kiota Children's Home. We will be visiting this children's home on 13th of next month, that's May 13th. It will be on a Saturday. And today we are here with our mom who will be hosting us on that day. At least anafa atutake along, atuambie nini wana go through, atuambie nini challenges zao, and at least pia sisi tuweze kuona ni wapi tutasaidia na ni nini tutaweza kutaka kumanage. So mom, uta introduce yourself and then utuambie about Kiota, then yes.
Hamjamboni, kwa majina naitwa Dorcas Wanjiru ama Pastor Dorcas. Mimi ndio the founder of Kiota Foundation. Asanti sana kwa sababu ya wakati na dakika hii. Tunashukuru Mungu kwa sababu mtatutembelea that day of 13, na tulianza Kiota the year 2018. We launched the children's home on December 12, na so far so good, tuko na watoto 48 mahali hapa, na tunahitaji extra hand kwa sababu hii kazi mtu hawezi peke yake, na ndiposa Mungu anatumia watu wake ili kubariki watu wengine. So mkiwa baraka kwa Kiota tutashukuru sana.
Poa sasa.
Tuko na challenges ambazo tunapitia kwa wakati huu. Tuko na challenges kama bili za maji, tuko na stima. Kama sahii tuna need a construction kwa sababu nyumba ni kidogo na watoto ni wengi. Hata pia hatuna vitanda enough kwa sababu hatuna mahali ya kuweka. So tukipata vitanda tupate hiyo construction, tutashukuru Mungu. Tuko pia na mambo ya school fees. Kama sahii niko na watoto 17 wako secondary school. Watoto 11 wako secondary school, watoto hao wengine wako junior secondary school, and it is a boarding school. Tuliprefer waende boarding school kwa sababu mahali pa kulala ni padogo, so tuna preferanga wakuwe boarding school hao wakubwa.
Hakuna mahali pa kukaa.
Sahii tuko na primary hapa, almost watoto 25 wako primary school. Hakuna mtoto anabakingi hapa isipokuwa mtoto ambaye ako 3 years sasa.
Sasa hii bili ya maji ni shilingi ngapi kwa sasa?
Saa hii inaelekea 10,000 kwa sababu kutoka December sijalipa maji, na December ndio tuliwekewa token, na saa hii ni kuisha inaisha.
Saa hii iko na
Tuna prefer last time tuliweka ya 4000.
token unawekanga ya shilingi ngapi? Last time ukiweka token uliweka 4000. Ah, okay.
Tuliwekewa na well-wisher akakuja akatuuliza tunataka nini, nikamwambia anilipie maji na atuwekee token na anilipie school fees. Kwa hivyo wenye walikuja hapa December, wenye tulipatia hiyo mzigo, walitulipia school fees half amount na wakatuwekea token na wakatulipia bili ya maji.
Okay. Sasa approximately labda school fees ina hitting how much?
School fees kama saa hii watoto wenye wako secondary, kuna mama alikuwa anatusaidia kulipa school fees, alikuwa huko nje Germany, na unfortunately akasema hataweza tena kwa sababu ya challenges zenye ako nazo. Yeye ndio alikuwa anasimamia secondary school, na saa hii hakutulipia last term ya last year, na this term hatujalipa, na hata hii next term inakuja hatujalipa, na kila mtoto analipanga 17,000.
So that's a very big amount, eh?
Yes. Na wa junior secondary pia hawajalipiwa. Hata primary school bado tuko na school fees balance ziko, tunaendaga tunapeleka wenye wanalipa wanatulipia. Mi sichukuangi pesa na making sure napatiana akaunti za shule zinaingia mahali pale.
Okay, sasa so I think we will try hata tukipata watu wawili wa kulipia watoto wawili school fees tutakuwa tumepunguza budget.
Yes. Kidogo.
Now, yeah guys, that's it from our mom and she's very welcoming to Simama na Mtoto. So Simama na Mtoto team mkikuja hapa mkuwe sure mom amewa welcome officially, watu wakuja, si ndio mom?
Wakuje wakuje wabarikiwe.
Eh.
Wakuji utupu. Unajua ukibariki watoto hawa ambayo hawana mwangalizi, unabariki Mungu mwenyewe na Mungu mwenyewe ata feedback the baraka kwako. Kwa hivyo hii kazi unafanya sio bure, Mungu atakubariki. Na kupitia hii kazi mambo makubwa inapatikana. Huenda kuwa uko mgonjwa, ukisimama na hii kazi Mungu atakuponya. Huenda kuwa unapitia kwa challenges, ukisimama na hii kazi challenges zako Mungu anakutana nazo. Mungu awabariki sana.
So that's it from our side, from Simama na Mtoto team, still calling upon your help and support. Ile kidogo uko nayo kwa M-Pesa, guys, just support us with it so that we can come bless this amazing home.